Dodo oye! Hebu nisalimieni kwa mkono nione kama tuko chojo, tuko chojo, tuko chojo, tuko chojo. Rais wa Jamhuri ya Kenya, hii mahali tumeitembea sana, na mimi naenda kuhakikishia wewe hapa sisi tunaishi Kenya mzima. Ukiingia hii maduka hapa utakuta Wasomali wanauza, Wakikuyu wanauza, Wasamburu wanauza, Wajaruo wanauza, Wameru. Hiyo ni kumaanisha Laikipia ni nchi yetu na tumeishi pamoja sisi wote, na tunashukuru sana wakati unakuja hapa kutuhakikishia kwamba Laikipia North, Laikipia West, Laikipia East ni sehemu ya Kenya, kwa sababu Your Excellency, vile umetembea hapa saa hii, watu wanasema hakuna maendeleo inaendekana, hakuna kitu inafanyika, lakini wale walikuweko mbeleni, hiyo maendeleo hawakufikisha hapa. Serikali yako ndiyo imeamua, na sisi umetuashia kasi kidogo sana, manake umeamurisha wiki 3, wiki 2 matingatinga ianzishe barabara kutoka Dondo. Mimi Sarah Korere, Jane Kagiri, Wachira Karani, tutahakikisha sisi wenyewe ndiye mainjinia, ndiye masupervisor, na tuhakikishe watu wasiletwe nje kujenga hii barabara. Barabara ijengwe na watu ya kutoka hapa Mukogodo, wapewe kibarua ya kufanya hiyo kazi. Watoto wetu wamesoma hapa Mukogodo, tuko na mainjinia hapa, wale wako na diploma ya engineering na karani, kila mtu atolewe hapa, wakuje na wale watu tu hawezi toa hapa. Number 2, Your Excellency, maneno ya Kirimon. Hii Kirimon sisi hatuna shida na wageni, lakini mgeni akiingia kwa nyumba anaomba chakula kwa mwenye nyumba, siye kugawa chakula yake. Kwa hivyo Kirimon, Your Excellency, tuko na viongozi wetu wa Laikipia, tukae na wale wengine, lakini hiyo Kirimon ni roho ya watu. Tena lunches zetu zote, Your Excellency, watu watembee polepole, ni zetu, na tuko na kamati zetu ambazo zinaendesha ili tuheshimike na usalama yetu iwe sawasawa. Kimugandora, Your Excellency, Kimugandora, nashukuru tumekutembelea mara kama ine na Sarah Korere, Jane na Wachira Karani. Hiyo maneno ya Kimugandora, Your Excellency, tungependa tusikuzume sana, lakini kama hujaweka kwa bajeti, tuwekee kwa bajeti ijayo, Your Excellency, ili tuanze maneno na mazungumzo, hawa watu warudishiwe mashamba yao ya Kimugandora. Na mimi mwenyewe nikiwa mheshimiwa hapa Laikipia North, niliwajengea madarasa mbili Kimugandora Primary School. Hiyo ni kumaanisha wako na haki, wamesika watu yao hapo, wamesomeshea watoto wao hapo, dispensary ziko hapo, wako na haki ya kuimiliki hiyo ardhi. Ya mwisho, Your Excellency, maneno ya usalama tunayazungumzia miaka mingi, na nashukuru security, manake tumekubaliana NPR wagaiwe kwa haki, sio NPR kukaa kwa ranches ndani. Unakuta 7% ya NPR wako kwa mashamba. Tumesema 7% wakae nje, hiyo wengine wakae ndani. Tumekubaliana, Your Excellency, hizi mabarabara zetu turonjeshe, nyorosha hiyo mabarabara, na hiyo ukinyorosha, wachana na mama akuje polepole, wacheni apite polepole. Kama nataka kusalimia rais, wachana naye. Hiyo rais, maneno ya hizi mabarabara ikilainishwa ya ndani na Mariro na KDF wanaweza tufanyie hiyo kazi, Your Excellency. Tutumie mashine za jeshi. KDF wako hapa, tuwe mashine sasa wanyoroshe mabarabara yetu. Huko ndani ya Mukogodo, wacha KWS waingie, tutume hata polisi wengine huko ndani, lakini lazima utuokoe, Your Excellency. Hii operation ambayo inafanyika iwe ndiyo ya mwisho na tuishi kwa amani na usalama. Hatuna mengi, Your Excellency, tutarudi na hao watu ukiona, Your Excellency, ni roho zao ndani. Hapa tuko tutam. Tuko tutam. Hebu toa ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho. Asanteni sana, tutarudi mara ingine, Your Excellency.
Niko na PS wangu huyu muungwana anaitwa Patrick Mariru. Mimi niliwaeleza watu wa Laikipia ya kwamba wakati tunapanga mambo yale mengine yote, kuna mashule hapa kwa sababu ya insecurity ilipata matatizo. Kuna mashule kama 15 tayari tumejenga.
Nataka nimwambie Bwana Mariru, ile tuko na mashule, nataka uongeze mashule 5 ingine ya watu wa hapa North. Tutafute.
Sirima ni nini, lakini hao watu yote makabila wote wakakubaliana kuishi kwa amani, na hao watu tunaishi pamoja bila fitina, bila mtu kuchochea mwingine, kwa sababu anajua hapa Kenya mzima inaishi hapa. Ukiangalia pande ile kuna Wakisii, kuna Wakikuyu, dunia yote ya Kenya inaishi hapa Olmoran Ward na Sosian Ward, na tunaishi pamoja wote. Na hata kabla sijaendelea, watu wako wa ID cards uwatume kwa wingi, manake hapa watu wengine wengi sana hawana vitambulisho. Wapate vitambulisho, tuingie kona yote, Your Excellency. Manake hapa watu wanaokaa wachache. Hapa kuna ingine 10,000, miezi 6 7, tukikata vitambulisho kula itakuwa imeendelea juu, Your Excellency. Alafu tufuatilie na mashine IEBC, watu wakuwe kadi, Your Excellency. Na hiyo ni ombi letu moja, Your Excellency. Hawa watu siku hizi, na tunataka kushukuru Profesa Kindiki kwa sababu ni wakati alikuwa Minister wa Interior, hii usalama wote ikapatikana. Kupitia kwako tukapata usalama. Asante sana Your Excellency. Kwa mara ya kwanza tunakula, tunalala na usalama iko sawa sawa. Leo hii umetukumbuka Your Excellency. Hii barabara ambayo wewe mwenyewe umetembelea na yule mama umesema nipange town yetu ya Olmoran tuinue at least kilomita 2 ya lami ipite hapa town, alafu kutoka hapa Your Excellency, Your Excellency, hawa watu barabara ikifika Olmoran itakuwa imefika bottleneck, imejifunga Your Excellency, itashikanisha Sosian yote, hata kama si mwaka huu, na najua rais manake tunakurudisha hiyo barabara, utaitujengea hiyo kilomita 11 Your Excellency, na hii town kilomita 2 unyoshe Your Excellency. Hawa watu ulitutuma na Jane Kagiri, ukatutuma na Wachira Karani na Sarah Korere. Ile pesa ulitutuma ya harambee, akina mama wako hapa walipata pesa yao, lakini bado Your Excellency ongezea kama ni moja ama ni mbili, vikundi endelee sawa sawa. Kuna watu ya Olmoran wakasahaulika Your Excellency. Pia hao ukisema leo turudi na Jane Kagiri na Wachira Karani, pia hata kama ni milioni 2 tuwaletee yao, pia hao akina mama wa Olmoran watashukuru wewe Your Excellency. Sisi kazi yetu ni moja, kuleta siasa ya kusikizana, uhusiano mzuri, kwa sababu sisi wa kabila wote. Rais, mtu anatoka Nyeri anakuja kuambia watu ya Olmoran ni watu ya Nyeri. Mtu anatoka Turkana kuja kuambia watu ya Olmoran na Sosian Ward ati wao ni wa Turkana. Mtu anatoka Samburu kuelezea watu ya Laikipia, Sosian na Olmoran ni watu wa Samburu. Mwingine anatoka mahali ingine Kajiado kuambia Wamasai ati hao ni Wamasai. Tumeamua kitu moja, Your Excellency. Kura yetu ile tuko nayo Laikipia tutafikisha 400,000. Na tumeamua sisi ni kabila moja ya Laikipia. Hakuna Turkana, hakuna Borana, hakuna Pokot, hakuna Kikuyu, ni kabila moja ya Laikipia. Hebu nionyesheni kabila moja ya Laikipia, kabila moja ya Laikipia. Harambee! Harambee! Hebu nionyesheni tutamu ya rais, tutamu ya rais, tutamu ya rais. Asanteni sana. Asante Your Excellency.
Very good. Huyu Mwangi ameniuliza kulikuwa na harambee hapa ya kina mama. Na nilitumana wamama wa Sosian, si namna hiyo? Hao wamama mimi nataka niwaambie nitawaongezea milioni 2. Kulikuwa pia na wamama wa hapa Olmoran walisahaulika, si ndio? Hawa wamama wa Olmoran nitawapatia milioni 3, si ndio? Wewe Mwangi na wenzako mpange hiyo pesa wiki 2, mkuje mfanye harambee hapa tena tusukume, si ndio? Ya wamama kufanya biashara. Tunaelewana? Tunaelewana?
Alafu nimeambiwa ya kwamba kuna police station hapa imekwama. Iko hapo imekwama. Sasa wewe bwana PS wangu bwana Mariro, wapi Mariro? Aingie hapo, wasimame hapo. Huyu PS wangu, wewe bwana Mariro, kazi yako hapa ni tatu. Number 1, ile barabara nilikuamurisha ya security roads ya hapa, wanajeshi watujengee hizo barabara. Kazi yako ya pili, malizana na hii police station. Tafuta pesa ukuje umalize hiyo police station hapa, iwe na police station nzuri, wananchi wa hapa waendelee na amani. Kazi yako ya tatu ni kumalizia ile mashule. Kuna mashule niliamurisha ya kwamba kwa sababu hawa watu wa hapa Laikipia walichelewa siku mingi kwa wakisumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama, magaidi na wakora wanawasumbua, shule zao zilibaki nyuma. Ndio nikasema mashule ya hapa iongezeke, ile shule ingine 5 mpya, wewe endelea na hiyo shule, ndio watoto wa hapa wapate mahali ya kusoma, ili Laikipia hii isiwache kubaki nyuma, twende mbele pamoja. Huyu kijana huyu Mariro si ni mtu wa hapa Laikipia? Ananisaidia kazi kubwa sana kusimamia mambo ya defense. Mpigeni makofi. Wewe sema tu kitu, hebu eleza hao watu kazi hiyo itafanyika.
Asante sana. Olmoran oye! Your Excellency, hiyo amri umetoa kwa sababu hapa ni nyumbani na mimi ni kijana wa nyumbani. Hiyo amri umetoa ya mashule, kuna shule ambazo tumemaliza hapa Sosian, lakini umeamrisha nichukue shule zingine 5 from next week. Nyinyi watu wa Olmoran na sehemu hii mtaona hizo mashule 5 zinaanzishwa. Jeshi, kuna timu moja ya jeshi iko pande ya Kinamba, tutagawanya hiyo timu, moja ikae pale, ingine ikuje hapa, ingine iende Mukogodo West na East, tufungue hizo barabara. Ya mwisho, hii police station ambayo umeamurisha, mimi naenda siku leo jioni ukitoka hapa nashikana na contractor next week, hiyo kazi inaanza kwa sababu umetoa amri. Asante Your Excellency.
Basi mimi pia wapi gavana bwana Irungu, simama hapo, sema jambo.
Your Excellency, ndugu yetu Rais.